Kweli.
Ehe, kwenye hizo mic naomba nibaki na baba na mama kwa sababu nina mengi ya kuzungumza.
Watoto mmewatetea sana baba.
Ngoja watoto tukalale.
Kwa sababu naona kila baada ya
Wanasema tukalale.
Okay, sasa hivi niko na Mama Ashura. Anajiita mwenyewe sasa hivi naona tu kwenye posti kule neno moja kwa Mama Ashura. Mama Ashura umeamsha dude
Mi ndo Mama Ashura Mupya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu aibiwi.
na ujutii chochote.
Hapana.
Ha?
Najutia hiyo vipi?
Sema mama
Choo. Choo mawe.
sasa hivi DM yako ikoje? Nataka tu nijue DM yako ikoje.
DM yangu ina ushauri kama kipindi ambacho ukimwi ulivyoingia, sasa kila mmoja anakutumia ushauri kama angaza. Kwa hiyo, yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ushauri wewe hutakiwi kufanya hivi.
Yeah, matusi nini?
Okay, yeah, nilisikia kile kitu ulichokiongea na niliona pia story ambazo zilikuwa zinaenda. Mimi naamini zaidi kwenye kumhukumu mtu kwa kile alichomaanisha, sio kile ulichoelewa wewe. Lakini watu wamekuhukumu sana kwa vile walivyoelewa wao, na hiyo imekuathiri kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi haijaniathiri kwa sababu na experience na mitandao, especially ukiwa star kwa muda mrefu sana.
Okay.
So mtu anaweza akaniona leo kwa sababu ni Mama Ashura akajua labda huyu kakurupuka kama chafya. Lakini kila kitu ambacho nakizungumza na kwa namaanisha na vile najua effect zake na faida zake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba naongea kitu ambacho labda baadaye kiko kinyume na sheria kwa sababu sijamtukana mtu, sijavunja sheria.
Okay. Okay.
Yule ni kijana kama mimi. Kwa hiyo ninapoona kijana mwenzangu yoyote anahitaji chochote cha kumwambia, na wajibu wa kumwambia kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu na yuko kwenye industry ya entertainment.
Okay.
Na vile vile watu waelewe kwamba mimi naamini kuna watu wengi ambao hawana nafasi lakini wana ushauri mkubwa sana kwa mtu yeyote yule ambao anatamani kumpa ushauri. Iwe kwa kiongozi, iwe kwa nani, lakini hawajapata hiyo nafasi ya kuweza kuzungumza chochote kile ambacho anatamani kuzungumza.
Okay, okay.
Kwa hiyo wanaopewa ushauri wasiwe na huruka ya kusema kwamba huyu ni nani mpaka ananipa mimi ushauri.
Yeah.
Usimwangalie mtu ni nani, angalia alichokizungumza, kama kinakufaa kifanyie kazi.
Okay. Moja ya hoja ambazo zipo kwenye mitandao ni kwa nini ulioanisha mafanikio ya huyu na huyu wakati tunafahamu Alikiba alikuwepo before hata ushindani ambao upo sasa hivi.
Ushasema alikuwepo, ambao ni neno zuri sana na anatakiwa na yeye ajiulize kwa nini watu wanasema alikuwepo na kwa nini hayupo.
Yaani alikuwepo, sasa hivi yupo bado, alikuwepo enzi hizo akabang bila hata ushindani ambao upo sasa hivi, akahita akatoa ngoma kibao kibao kibao. Watu wanahoji kwa nini umehisi uwepo wake wa sasa hivi, kusurvive kwake kwa sasa hivi kunasababishwa na ushindani uliopo wakati alikuwepo kabla hata ushindani haujawepo.
Yeah, before kipindi ambacho naweza nikasema alichokuwepo Kiba na muziki wake, kulikuwa hakuna changamoto na industry ya muziki ilikuwa haijawa kubwa kama ilivyo sasa hivi. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho yeye pia anatakiwa akifahamu. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni kwamba king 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 king, kila mtu akiimba ni king ni king. Lakini sasa hivi watu wanakuja tofauti. Unaweza ukashangaa hata Diamond yuko juu lakini akaja mwingine na akamzidi Diamond. Ni kitu cha kawaida sana kwa sasa hivi kuwa na hiyo, yani isiwe kwamba ni surprise kwa sababu watu sasa hivi wako tofauti. Kwa hiyo mimi ambacho nasema kwamba kwa nini mimi mwenyewe imenipelekea mpaka kuzungumza kwamba Kiba anatakiwa asimame yeye kama yeye, ni kwa sababu yeye mwenyewe anaonyesha udhaifu alokuwa nao juu ya Diamond kwa kile vitu ambavyo anavifanya.
Ni udhaifu gani unauona kwa Alikiba? Ambao sababu Alikiba mara nyingi amekuwa anasema kwamba hashindani, wanaomshindanisha ni mashabiki zake na hahusiki na hiyo issue.
Unajua hayo ni maneno kama vile Yesu alivyosema kwamba utanikana kwa kutumia maneno, lakini watu wakamtambua mtu kutumia vitendo. Wewe unaweza ukasema kwamba mimi sishindani, lakini vitendo vyako vinaonyesha unashindana. Mfano mzuri mdogo ambao naweza nikaongelea ilikuwa show ya Kenya.
Sorry.
Umeona? Show ya Kenya ile, mimi to be honest, Kiba ni mtu ambaye kipindi ambacho aliimba na Raquel, nilisema yani huyu, yes, nilisema hapa Kiba yani ndo nitolee.
Project ya 180.
Si umeelewa? Kwa hiyo nikaa natamani kweli Kiba awe sehemu ambayo najua sasa hivi angekuwa zaidi hata ambavyo Diamond ameshafanya collab nyingi na watu nje na vitu kama hivyo.
Okay. Okay, tuachane na huo mjadala though. Nilikuwa tunataka kuugusia kwa sababu watu wanataka kuusikia pia.